Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi tena. Ni asubuhi nyingine tena, pambazuko, anza siku na Mungu. Karibu sana kwenye ibada hii ya asubuhi ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali. Natamani tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru e Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Umetulinda, umetupigania. Ni siku nzuri e Bwana ya Alhamisi. Tumekuona Mungu ukitulinda. Umesema nasi usiku, umetulinda na kutupigania, haujatuacha na kutupungukia. Asante kwa ajili ya malaika zako ambao umewaachilia, walifanya kituo kwetu, wakitulinda na kutuchunga katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa maana hatujapokea taarifa yoyote mbaya. Umekuwa mwema, umekuwa mlinzi, umetutetea. Tunasogea kwako tena asubuhi ya leo nikiomba toba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu na nyumba yangu. Roho Mtakatifu, karibu utuhudumie asubuhi ya leo katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ni siku yetu nzuri ya siku ya nne. Tunaendelea kujifunza somo ambalo linasema kushughulikia madhabahu za uharibifu zilizopo kwenye maisha yetu, zilizopo kwenye familia zetu, zilizopo kwenye maeneo tunaokaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo pana, lakini tunamshukuru Mungu, nimeendelea kupokea shuhuda. Wako watu wanafunguliwa, wako watu wanainuliwa. Nakumbuka kwa nini tunashughulika na hizi roho. Nikasema mahali popote ambapo pana madhabahu za miungu mingine, siku zote haziwezi zikakuruhusu mtumikie Mungu aliye hai. Haziwezi kukuruhusu upokee baraka kutoka kwa Mungu aliye hai. Siku zote haziwezi kukuruhusu uwe free na Mungu wako. Jamani, haleluya. Na tuliangalia maana ya madhabahu. Leo ni siku ambayo tunaendelea nayo. Tuliangalia vitu kadhaa vinavyoiunda madhabahu, viko vitu saba. Leo eneo la tatu linaloiunda madhabahu. Tuliangalia kazi ya Mungu wa madhabahu, tukaangalia kazi ya kuhani wa madhabahu, na nikakwambia wewe ndiye kuhani wa familia yako. Kwa hiyo kuanzia sasa jitambue hivyo, mimi ndiye kuhani wa familia. Lakini jambo la tatu ambalo nataka tuliangalie linaloiunda madhabahu ni sadaka. Madhabahu yoyote haiwezi kawa madhabahu kama hakuna sadaka inayotolewa kwenye hiyo ibada. Ninaposema sadaka, inaweza ikawa sadaka au kafara. Madhabahu yote lazima iwe na kafara au sadaka. Nisikilize kidogo, mtumishi wa Mungu. Kazi ya sadaka ni kumsogeza mtoa sadaka karibu na mpokea sadaka. Yaani kazi ya sadaka kwenye madhabahu, unapoipeleka kwenye sadaka yako unapoipeleka kwenye madhabahu unayoiabudu, ama kwenye kanisa, iwe ni kwa waganga, unapoichukua sadaka yako na kuipeleka kule, kitendo cha kupeleka unajisogeza karibu na yule anayepokea sadaka yako ambaye ni Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa unapochukua sadaka yako, unapoipeleka kwenye hiyo madhabahu, tafsiri yake ni kwamba unajisogeza karibu, unajiconnect, unajiunganisha na huyo Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa Mungu yoyote anayepokea sadaka yako ndiye anayepokea na nini? Na moyo wako. Jamani, haleluya. Lakini pia kazi nyingine ya sadaka inauwakilisha moyo wako kwenye hiyo madhabahu. Yaani sadaka yako pia inauwakilisha moyo wako kwenye hiyo nini jamani? Kwenye hiyo madhabahu. Ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ya 6, utasoma kwa muda wako. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Anasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapo kuwepo. Kwa unapochukua sadaka yako na kuipeleka madhabahuni, kwenye ulimwengu wa roho unauacha moyo wako pale. Kwa ukichukua sadaka yako unapoipeleka kwenye madhabahu za ukoo, kwenye ulimwengu wa roho moyo wako unauacha kwenye hiyo madhabahu ya ukoo. Niliwaambia watu mahali fulani, ukishaokoka usije ukathubutu kabisa wanafamilia wakakwambia bwana, oh, njoo tuchangie mbuzi tuchinje, tunataka tukachinje. Unapochukua sadaka yako nao ukatoa kwenda, hata kama hujaenda lakini umetoa sadaka yako, wao wameenda kuchinja kwenye ulimwengu wa roho, nao umejiungamanisha na ile ibada. Kwa kama unajua kwenye familia kuna watu ambao wanatambika, wanatoa sadaka kwenye miungu mingine, usijiungamanishe nao. Ukijiungamanisha na sadaka kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa miongoni mwa memba wa hiyo madhabahu. Yako maandiko mengi, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, utaona yule mwanamke wa Sarepta, maandiko anasema alipotoa sadaka moyo wake ukabaki kwa Mungu aliyoiona ile sadaka yake, na Mungu akaja akambariki, kwa sababu Mungu akagundua kwenye moyo huyu mwanamke anahitaji chakula. Mungu akampa chakula, akampa unga, akampa mafuta. Kwa moja ya vitu ambavyo Mungu anaviangalia kwenye sadaka yako, anaangalia moyo wako. Niliwaambia watu mahali fulani, tuna sadaka za aina nyingi. Kuna sadaka fungu la kumi, kuna sadaka ya nadhiri, kuna sadaka ya shukrani, kuna sadaka ya hiari, kuna sadaka ya kupanda na Bwana, kuna sadaka ya mavuno, kuna sadaka ya ukarimu. Hizo zote ni sadaka. Kwa jambo la kwanza ujue kwamba unapotoa sadaka, kwa mfano ukinipa mimi mchungaji sadaka yako, hujanipa mimi, umempa Mungu ninayemtumikia. Ukimpa mchungaji wako pale kanisani sadaka, hujampa huyo mchungaji, umempa Mungu wa huyo mchungaji. Sema amen. Kwa moja ya vitu ambavyo vijue kwenye sadaka yako, Mungu anachokiangalia ni ule moyo wako. Na asubuhi ya leo pia tutaenda kuomba Mungu akupe nguvu, akupe upako wa kutoa sadaka kwa moyo.
Kuna watu wanatoa sadaka kama wanatoa mchango. Ukitoa mchango ni mchango. Sadaka inageuka mahali pale unaposema hii ni sadaka. Yaani pesa hiyo hiyo inageuka kitendo unaposema tu ni sadaka inageuka inakuwa sadaka. Ni pesa hiyo hiyo lakini inageuka kuwa sadaka. Kwa kuna watu ambao pia kwenye familia zao waliwahi kutoa sadaka kwenye miungu mingine, waliwahi kutoa sadaka kwa waganga. Wako watu ambao tumeokoka leo, lakini hapo mwanzo tulikuwa tunapelekaga sadaka kwa waganga, kumbe kwenye ulimwengu wa roho tumejiambatanisha na zile madhabahu za waganga. Na ndio maana utakuta mtu mwingine alipookoka tu vitu vikaanza kufa, vitu vikaanza kupotea. Kwani? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho alijiungamanisha sadaka zake pamoja na miungu iliyo mingine. Kwa asubuhi ya leo nataka tukaombe, tujidisconnect na kila masadaka mabaya. Wako wengine wana familia waliwahi kupeleka sadaka kwenye madhabahu zao, wakapeleka sadaka. Kuna mama mmoja alinisimulia akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi kabla sijaokoka nilikuwa naenda kwa mganga, na huyo mganga alikuwa ananiambia nilete ng'ombe, nilete kuku, nilete mbuzi, nilikuwa napeleka. Lakini nashangaa nikija kanisani, kila nikitaka kutoka kutoa hii sadaka nakutana upinzani mkubwa. Hata kama nilikuja na sadaka narudi nayo. Kwa hiyo nikamfundisha, nikamwambia mwanangu, kinachosababisha uzuiliwe usitoe sadaka ni ile madhabahu ya miungu mingine ndio inazuia usipokee sadaka. Jamaa, usitoe sadaka kwa Mungu aliye hai. Kwa sadaka kazi yake ni kukuambatanisha wewe na Mungu wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa kazi ya sadaka kwenye madhabahu inakuambatanisha wewe na Mungu wa madhabahu. Lakini pia upande wa shetani ziko sadaka ambazo zinatolewa. Tutapata, ukipata muda utasoma kwa muda wako Ezekieli sura ya 21 ukianzia mstari wa 21 mpaka 22. Lakini pia kwa upande wa shetani pia wanatoaga sadaka ya vyakula, vinywaji, Kutoka 32 mstari wa 6, Matendo ya Mitume sura ya 41 mstari wa 42. Ukisoma haya maandiko ambayo nimekupa, Mungu anasema sipendi mimi nyinyi watu wangu, nyinyi ambao mnanitumikia mimi, mkaenda kujiambatanisha na sadaka zingine, mkajiambatanisha na miungu mingine. Kwa Mungu hapendi ukatoa sadaka hapa kanisani, ukaenda kutoa tena sadaka kwenye miungu mingine. Huwa Mungu anakuwa na wivu. Hapendi mshee. Anasema hamwezi kunywa kikombe kimoja, mimi siwezi kunywa kikombe kimoja na mashetani. Ukisoma hicho kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 6 utaona Wanaisraeli wa Mungu akajitoa kwao, akawalinda, akawapigania. Ghafla wakamgeuka Mungu, Wanaisraeli wakamgeuka Mungu, wakaanza kujiambatanisha na miungu ndama. Mungu akachukia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye sadaka unapotoa moyo wako unabaki kwenye ile sadaka. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, madhabahu yoyote haiwezi kuwa madhabahu kama hakuna sadaka au kafara. Niliwaambia siku moja mahali fulani, nikasema hata mganga akikwambia lete kuku, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kuku anachokitafuta yule mganga ni damu. Damu ndo tunaita kafara. Anapochinja ile damu, na ndio maana mganga anakuambia bwana, tunachinja, tunachinja, anachukua kuku anaanza kumchinja. Anapotaka kumchinja tu anaanza kusema tamka maneno. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yoyote unapoitoa, kama hususani kama ya damu, damu ina tabia ya kusema kwa niaba ya mtu. Na ndio maana sisi damu ya Yesu ndio inaonena mema. Wakati damu ya Habili na Kaini ilikuwa inalia, damu ya Yesu inanena mema. Kwa hata kwa waganga pia wakikwambia bwana lete kuku, wanachokitafuta kwenye kuku ni damu. Inawezekana ni damu ya mbuzi, inawezekana ni damu ya ng'ombe. Lengo la ile damu ili itumike kama sound, itumike kama vocha, itumike kama kiwakilishi mbele za nini? Za madhabahu ya miungu mingine. Nilizungumza watu mahali fulani nikasema damu kwenye madhabahu ina tabia kusema. Jamani, haleluya. Kwa mganga akikwambia lete kuku, lete mbuzi, anachokitafuta kwenye ile mbuzi, kwenye ile kuku ni damu. Na naamini ukitoa damu kwenye ulimwengu wa roho, ile miungu inapopokea ile damu inaangalia ile sadaka ya yule mtu anahitaji nini. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ni kazi ya sadaka kwenye madhabahu. Kazi nyingine, kwenye madhabahu yote pia kuna nguvu. Madhabahu yoyote lazima iwe na nguvu. Hakuna madhabahu ambayo haina nguvu. Nisikilize kwa makini. Madhabahu yoyote lazima iwe na nguvu. Na ndio maana kusoma kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 17, maandiko yanasema, labda nikutafsirie kidogo kabla sijaenda kusoma hiki kitabu. Kazi ya nguvu kwenye madhabahu, yani kazi ya nguvu ya madhabahu. Hii ni nguvu inayoachiliwa kwenye madhabahu na kwenda kwa watu wanaoiabudu hiyo madhabahu. Nisikilize. Yaani wewe mtumishi wa Mungu uliokoka, unapoenda kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, unapojiambatanisha na ibada, unapoomba pale kanisani, Mungu anaachilia nguvu ambayo unatoka nayo wewe. Hiyo nguvu kazi yake ni kukulinda, ni kukupigania, ni kukutetea. Kwa nguvu ya madhabahu ndio inayohakikisha ulinzi kwa watu wanaomwabudu huyo Mungu. Jamani, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Kwa madhabahu, nguvu ya madhabahu ndio inayotulinda.
Ndio inayotutetea, ndio inayotupigania. Na ndio maana sisi wachungaji ama wana maombi, unaweza ukaenda mahali fulani wakakwambia bwana, hapa kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna uganga, ukahubiri Injili na hakuna mchawi anayekuroga. Kwani? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho iko nguvu tunaitegemea. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu, pokea huo upako, pasiwepo na wakukuroga wala kukutesa. Sema amina kama unanielewa, watumishi wa Mungu. Na ni maombi yangu Mungu akupe nguvu kila unapoingia, Mungu akupe upako wa kusurvive, kupita popote, kupiganiwa na Mungu. Kwa kazi ya nguvu ya madhabahu inahakikisha ulinzi kwa sisi tunaomwabudu huyo Mungu wa madhabahu. Jamani, haleluya. Nadhani mnanielewa. Na ndio maana Waamuzi sura ya 6 tunamwona mtumishi wa Mungu Gideon. Waamuzi sura ya 6 ukianzia 17 na ukienda mpaka mwisho 27. Tunamwona Gideon, Mungu anapojitokeza kwake anasema, shujaa. Gideon akashangaa akasema, ni shujaa gani ambaye anapepeta ngano alafu anakula wa Midian? Maandiko anasema akaogopa ile salamu. Lakini malaika akamwambia, bwana wewe ni shujaa. Gideon akasema, kama kweli mimi ni shujaa basi wache nijenge madhabahu hapa, nitoe sadaka hapa, alafu nione kama ni Mungu wewe unayejitokeza kwangu. Maandiko anasema Gideon akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Alipotoa sadaka kweli Mungu akajitokeza, malaika wa Mungu akajitokeza akalamba ile sadaka. Maandiko anasema Gideon akaogopa, akasema kama kweli wewe ni Mungu basi ninaomba. Akafanya kitendo kingine, akatoa tena sadaka. Mungu akajitokeza tena akafanya kama alivyofanya, akachukua ile sadaka tena. Maandiko anasema Gideon ndipo akajua kwamba okay, kama wewe ni Mungu na ni Mungu uliye pamoja na mimi. Mungu akampa mission akamwambia, sasa nenda kavunje madhabahu ya baba yako. Gideon aligundua ili nikavunje madhabahu ya baba yangu lazima niwe na nguvu ya madhabahu nyingine itakayonisaidia. Sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Usiende kuvunja madhabahu ya ukoo kama ninavyokufundisha kwamba kushughulikia ama kuvunja madhabahu za ukoo. Usiende kuvunja madhabahu za ukoo kama una uhakika na Mungu tunayemwabudu. Gideon, maandiko anasema alipojenga madhabahu, maandiko anasema akaenda no, alipojenga madhabahu Mungu akampa mission sasa, akamwambia nenda kavunje madhabahu ya baba yako mzee Yoashi. Kile kitabu hicho hicho cha Kutoka, hicho kitabu cha Waamuzi sura ya 6, maandiko yanasema akaenda Gideon akaambatana na watu wengine mashujaa kadhaa, wakaenda wakakata Ashera, wakamchinja ng'ombe pale, wakatoa sadaka, wakavunja ile madhabahu ya baba yake. Wakamwinukia watu siku ya asubuhi, wanaamka wanakuta miungu bahari imevunjwa. Maandiko yanasema kuna watu wakamfuata baba yake Gideon, wakasema mtoto wako amevunja madhabahu, amebomoa madhabahu. Maandiko anasema, nisikilize kwa makini, maandiko anasema yule baba akasema kama Gideon alivunja madhabahu akiwa mwenyewe na huyo Mungu ameshindwa kujitetea, yoyote atakayemtetea huyo Mungu afe mwenyewe. Kwa nini nataka niseme kwamba Mungu aliyemjengea madhabahu Gideon, ile nguvu iliyotoka kwenye ile madhabahu ya Gideon ndio iliyomtetea Gideon wakati ameenda kuvunja madhabahu ya baba yake. Jamani, haleluya. Kwa kazi ya nguvu ya madhabahu ndio inayotulinda, ndio inayotutetea, ndio inayotupigania, ndio inayotutunza. Sema amina kama unanielewa watumishi wa Mungu. Jamani, haleluya. Kwa nguvu ya madhabahu ndio inayotulinda. Na ndio maana nikakwambia mahali popote ukiona watu wanaenda kuabudu hapo, wanachokifuata pale ni nguvu. Na niliwaambia watu mahali fulani, nikawapa challenge, nikasema moja ya vitu vya kuviombea, Mungu aachilie upako kwenye madhabahu za kwetu, watu hawatahangaika, si niende huku, si niende huku, utatulia hapo hapo. Na ni maombi yangu, Mungu aachilie upako kwenye hiyo madhabahu, Mungu aachilie nguvu ndani yako. Jamani, haleluya. Nimalizie kidogo hapa, labda nikuelezee vizuri. Na ndio maana utakuta mtumishi wa Mungu, mimi naweza nikawa sina Biblia, sina tenzi, sina kitabu cha nyimbo, lakini nikaenda kwa mtu kumwombea, nikiweka mkono juu yake, mapepo yanalipuka. Kinachosababisha mapepo yalipuke ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu inapogusa kwenye inapomgusa yule mtu, ile nguvu ya madhabahu za miungu mingine iliyoko ndani ya huyo mtu, mapepo yanalipuka. Jamani, haleluya. Sio kama mnanielewa. Kwa lugha nyingine, ndio maana Mungu anasema kwenye ile Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na sura ile ya 6 mlango wa 16, anasema amjui miili yenu nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe wewe ni madhabahu inayotembea. Wewe ndani yako kuna nguvu ambayo unatembea nayo. Kwa usijidharau mtumishi wa Mungu. Na mimi nakuombea Mungu akupe upako wa kupita popote. Kama kuna uchawi, kama kuna uganga, kama kuna mizimu, ikayeyuke na kupotea kwa sababu ya nguvu ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako. Jamani, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Lakini nimalizie jambo la tatu, nitalisema tu haraka haraka. Kwenye madhabahu yote lazima pawepo na kiti. Kazi ya kiti kwenye madhabahu ndio kinachowatawala watu wote. Kwa upande wa shetani wanaita kigoda. Kigoda. Na mganga akitaka kukutibia anaambia kaa kwenye kigoda, na unakaa pale, anaanza kukutabiria kwenye miungu yake, anaanza kukusemea semea pale, ndio tunaita kiti. Kazi ya kiti, sikiliza kidogo. Kiti ni cheo au mamlaka anaopewa mtu kwenye eneo fulani. Kiti ni mamlaka.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, utasoma kwa muda wako kwa sababu ya muda wangu. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mlango wa 13 anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Ukisoma vizuri hiki kitabu ni kwamba Mungu anamwambia wewe ni kweli umeokoka, na ukiendelea hapo mbele anasema wewe kweli umeokoka, unanitumikia mimi, unanipenda sana, lakini unajua historia yenu wewe, kule unakokaa kuna kiti cha enzi cha Shetani, nawe walipenda sana jina langu, lakini hukuikana imani yangu. Kwa kiti, kazi ya kiti cha Shetani ni kuzuia uwepo wa Mungu. Kuna watu tumeokoka. Nilikutana na mtu mmoja, nisikilize. Unaweza kukutana na mtu mmoja ana upako, ni mwanamaombi mzuri, ni mtumishi mzuri, lakini ukimwangalia ni mzinzi baraa, ni mlevi baraa. Ukija kufuatilia nasema bwana, kwenye familia yao bwana kuna kiti cha ulevi. Babu yake alikuwa analewa, bibi yake alikuwa analewa, baba yake alikuwa mchawi, babu yake alikuwa mchawi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna matabia yana uwezo wa kuja kwako kwa sababu ya kiti cha miungu ya kifamilia. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, Mungu aachilie upako ndani yako na nguvu za Mungu za kuvunja na kung'oa hivyo viti vya enzi vya kifamilia. Kuna watu wana viti vya magonjwa. Yaani familia nzima wote wamekamatwa. Nimekwambia kazi ya kiti kwenye madhabahu ni kuwatawala wanafamilia. Kwa lugha nyingine kiti ni cheo, ni mamlaka. Ndio maana hata kitabu cha kile kitabu cha Kutoka, Farao anaitwa Farao. Maandiko yanasema alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu. Kulikuwa na Farao lakini Farao asiyemjua Yusufu. Kwa hiyo Farao ni cheo, ni nafasi. Niliwaambia watu mahali fulani tunaposema rais, rais ni kile kiti alichokikalia ndio kinaitwa rais. Akiondoka kwenye hicho kiti anakuwa tu mtu mwingine, anakuwa kama mtu mwingine, lakini kile kiti alichokikalia ndio kinaitwa rais. Kwa hata wewe pia unanisikiliza mtumishi wa Mungu, natamani kila viti vya kipepo vilivyo control maisha yako Mungu akavipindue. Tutaenda kupindua jamani, haleluya, tutaenda kupindua. Ukisoma kile kitabu cha, nitakupa andiko la kusimama nalo, Ayubu sura ile ya 12 mstari wa 19, tutasimamia hilo andiko, lakini pia ile Hagai 2 mstari wa 21. Tunaenda kupindua kila viti, tutaenda kupangua kila nguvu zinazozuia baraka zetu, tutaenda kuvunja kila sadaka zilizowahi kutolewa kwa ajili ya maisha yetu. Twende tukaombe asubuhi ya leo, na Mungu akitupa neema kesho tutaenda kuangalia kazi ya mavazi, tutaenda kuangalia pia kingine kinachoitwa washirika, na tutaenda kumalizia kesho Mungu akitupa nafasi. Twende tukaombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya neema na kibali ambacho umenipa mtoto wako na mtumishi wako. Nimejifunza kazi ya madhabahu kwamba kwenye madhabahu yoyote panakuwepo na washirika, panakuwepo na nguvu ya madhabahu, lakini kwenye madhabahu yoyote panakuwepo pia na sadaka, lakini kwenye madhabahu yoyote panakuwepo na kiti. Asubuhi ya leo e Bwana, ziko madhabahu zilizojengwa kwenye ukoo, viko viti vya kipepo vimeleta magonjwa, magonjwa ya kansa. Hicho kiti kinaitwa kansa, hicho kiti kinaitwa pressure, hicho kiti kimeleta sukari, kimeleta uvimbe, kimeleta roho kukataliwa. Asubuhi ya leo najitenga na hiyo nguvu ya hicho kiti, hiyo nguvu inayotutawala, hiyo nguvu inayotutumikisha na hizo tabia kupitia hicho kiti cha ukoo, kwa damu ya mwana kondoo najitenga nazo hizo tabia za ukoo, hazitatumikishwa. Nafuta kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna kiti chochote kitakachonitumikisha, sawasawa na Mungu alivyosema kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mlango wa 13. Baba umesema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Baba, ninasimama kinyume kabisa na hicho kiti cha ukoo, kiti cha shetani, kiti cha mikoba, kiti cha uganga. Hakitanifuatilia, hakitanishikilia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninapangua hiyo nguvu. Nimekufundisha kwenye madhabahu yote kunakuwa na nguvu. Pangua hiyo nguvu, nguvu za magonjwa. Wako watu wana familia wote wameshikiliwa na manguvu ya giza, wote wanaumwa magonjwa yanayofanana. Baba anaumwa ugonjwa huo, na wewe unaumwa ugonjwa huo, watoto wako wanaumwa ugonjwa huo. Kataa kabisa. Kisemesha hicho kiti, semesha hizo nguvu, waambie mtatushikilia. Nguvu za magonjwa toka cha maisha yetu, nguvu za kukataliwa toka cha maisha yetu. Acha watoto wangu, acha familia yangu. Hakuna nguvu za giza zitakazoniatamia, zitakazonishika. Mimi nitalindwa na nguvu za Bwana, nikatetewe na nguvu za Bwana, nikapiganiwe na nguvu za Bwana. Hebu fungua kinywa chako, twende tukaombe, na mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaleta watumishi wako hawa, wako ambao ni wagonjwa, ziko roho za ukoo zimewapangia na zimewafunika, zimewashikilia na hiyo nguvu ya magonjwa, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya pumu. Toka, achia leo hiyo nguvu iliyowashikilia na kuwatumikisha kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ukataliwa, kwenye magonjwa, na ikataa hiyo roho, na ipangue hiyo roho. Omba mtumishi wa Mungu, kataa kabisa. Kama kuna masadaka waliyatoa watu kwenye madhabahu za ukoo, Kama ni wanafamilia wakatoa sadaka kwenye miungu yao ili ushikiliwe na zile nguvu za giza zikufunike na kukamata, waambie nakataa, najidisconnect, kataa kabisa, waambie najitenga na nguvu za giza, hamtanishikilia, narudisha hayo manguvu yawarudie wao, back to sender, warudishie wenyewe, waambie hakuna nguvu ya kipepo itakayonishikilia, back to the sender. Zaburi ya 54 mlango wa 5, Mungu umesema utawarudishia maadui zangu ubaya wao, na yarudisha magonjwa yenu, narudisha magonjwa yenu, mimi sintakufa, mimi sintaharibikiwa. Kuanzia leo kila kiti kinachonifuatilia na kipindua, hicho kiti cha magonjwa na kipindua, kiti cha madeni na kipindua, najitamkia baraka, najitamkia neema, najitamkia ulinzi kwa jina la Yesu. Ninavunja roho za kipepo, nguvu za giza, hamna nafasi juu ya maisha yetu, hamtatufuatilia sisi na watoto wetu. Najidisconnect, najipatanisha na upako wa Mungu kila ninapoenda. Nguvu za Mungu zinilinde, zinipiganie. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akulinde sana. Na ni maombi yangu nguvu za Mungu ziende pamoja na wewe kazini, ziende na wewe kila eneo, ziende zikulinde na kukutunza. Na Mungu akubariki sana. Kipekee pia niendelee kukukaribisha tena kesho asubuhi majira kama haya, tunakukaribisha sana saa mapema tutaanza maombi, na nikukaribishe pia wewe unaenda kazini, Mungu akutangulie, Mungu akulinde. Kesho tutamalizia somo letu na tutakuwa na maombi kwa muda mrefu. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na siku njema. Amen.